Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Naitwa Mashirima Kapombe. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hivi sasa. Kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Mshukiwa mmoja kati ya 7 wa mashambulizi ya Paris atambuliwa na maafisa wa polisi Ufaransa. Je, wajua kwamba sala ya Rosari ilifahamika kuwa sala ya wasiokuwa na elimu?
Alikuwa ni mtu shujaa sana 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 sana. Watu wengi walikuwa wanajaribu namna ya kumuua, wakashindwa namna ya kumuua.
Na Fumo Liongo alikuwa mtu kweli ama ni kisa asili? Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza nchini Ufaransa ambapo mmoja wa wanamgambo waliotekeleza mashambulizi jijini Paris yaliyosababisha vifo vya takriban watu 130 ametambuliwa. Uchunguzi wa polisi wa Ufaransa umebaini kuwa Omar Ismail Mostefai mwenye umri wa miaka 29 ni mmoja wa washambuliaji 7 waliotekeleza unyama huo ulioacha watu 350 wakiwa wamejeruhiwa. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaeleza athari za kundi la Islamic State ambalo limeimarisha mashambulizi ya kigaidi kote duniani.
Kutokana na mashambulizi yaliyotokea Ufaransa na kuwaua karibu watu 130, dunia nzima imeanza kutafakari nguvu za wapiganaji wenye itikadi kali wa Islamic State ambao wamewahangaisha mamilioni ya watu kote duniani, hususan Syria, Iraq na mataifa jirani. Kisa cha Ufaransa kimetoa changamoto kwa mataifa ya Ulaya yanayojulikana kuwa na msingi mzuri wa ujasusi. Kinachojitokeza kwa sasa ni kuwa kundi hilo limepanua mbawa zake na kuwasajili hata raia wa mataifa ya Ulaya kama vile Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na hata Marekani yenyewe ili kuwawia rahisi kupanga na kutekeleza mashambulizi yanayoathiri watu wengi. Suala hilo vile vile lilipata nafasi katika mjadala wa wagombea wa chama cha Democrats katika siasa za Marekani wakiongozwa na Bi Hillary Clinton, ambaye alitaka nchi za Uturuki na mataifa ya Ghuba kuisaidia Marekani katika vita dhidi ya ugaidi. Hata hivyo, mpinzani wake Martin O'Malley amesema Marekani haitakiwi kusaidiwa bila kuongoza vita hivyo. Islamic State wanajulikana kuwateka watu nyara na kuwachinja endapo watapinga itikadi zao wanazodai kuwa ni za kijihadi. Shambulizi la Ufaransa la wakati huu linatukia karibu miezi 10 baada ya jingine kufanyika na kuwaua zaidi ya watu 17. Paul Nabiswa, KTN News.
Tukirejea humu nchini kunradhi, wabunge kutoka mrengo wa Jubilee waliendelea na maombi ya kesi inayowakabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang katika maeneo ya Pokot Magharibi. Maombi haya yanajiri huku zaidi ya wabunge 100 wakitarajiwa kuelekea mjini Hague wiki ijayo.
The Honorable Deputy President William Samoei Ruto and our brother Sang watoke Hague. As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Maombi ya wabunge wa mrengo Jubilee, wabunge ambao wengi wanataraji kuelekea mjini Hague wiki ijayo, kwa pamoja waliungana kaunti ya Pokot Magharibi kwa ilikuwa dhamira yao ni moja tu.
Wazungu na vibaraka zao hapa na nje na ma NGO walikaa mwaka wa 2009 wakasema William Ruto na Uhuru Kenyatta hawatakuwa viongozi. Waliunda ama hawakuunda?
If you disagree, if Rule 68 will not be interpreted or it will not be an agenda there, then we have no business being in that court.
Dhamira ambayo wenzao waliokuwa mjini Murang'a pamoja na naibu rais William Ruto waliunga mkono wito huo huo.
A nation that prays together stays together.
Anybody who thinks that we are going to stop praying because of any reason whatsoever, they are wrong.
Wabunge hao wanataraji kuwarai wahusika katika kongamano la nchi wanachama wa ICC maarufu Assembly of State Parties kuingilia kati kesi ya Kenya katika mahakama ya ICC. Kesi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang iliahirishwa hadi Januari mwaka ujao baada ya Ruto kuomba kuwa nchini angalau ajumuike na kiongozi wa nchi kumpokea Papa Francis wa pili. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.
Zikiwa zimesalia siku 10 kabla ya Papa Francis kuwasili nchini Kenya, una ufahamu wa imani za kanisa Katoliki? Sala ya Rozari imekuwa katika kanisa Katoliki tangu karne ya 11, japo hivi sasa inaaminika kuwaleta waumini wa dini hiyo pamoja. Mwanzoni ilifahamika kama sala ya wasiokuwa na elimu. Maelezo zaidi ni katika taarifa ifuatayo niliyoiandaa awali.
Cross, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Ni mwanzo wa sala ya Rozari Takatifu inayoashiria imani ya anayoisema, sala ambayo ilifahamika zaidi miongoni mwa Wakristo wa Katoliki katika karne ya 11.
Your mind and your heart and your strength are one with God. So you commit them to Christ as a whole, such that you don't say, now my strength belongs to another side, that when I'm going to fight, I have no God. When I'm going to love, I have no God. When I'm going to go to study academically, they have no God.
Inaaminika kwamba Mtakatifu Dominic ndiye alikuwa binadamu wa kwanza kupokea rozari inayomwongoza muumini Mkatoliki katika tafakari ya imani yake.
Siku moja alipokuwa naomba, ndio akaona vision. Maria akakuja, akapewa hiyo revelation ili watu watumie rosary kuombea watu in Europe, ili watu wenye dhambi wapate kutubu dhambi zao.
Mara kwa mara kanisa Katoliki limekashifiwa kwa msimamo wake kuhusu sala ya rozari, haswa yule anayeelekezewa maombi.
And then they believe, because we mentioned the Hail Mary, that we pray Mary, we pray to Mary as a god. And that is also not true, because we honor her, we praise her, we respect her as a mother of Jesus Christ.
Mafumbo yanayotajwa baada ya kariri 10 za sala ya Salamu Maria, ile ya Baba Yetu miongoni mwa zingine, hutoa kumbukumbu ya maisha ya Yesu Kristo. Kulingana na waumini wa dini hii, mafumbo haya huwapa nguvu katika maisha yao.
They are sorrowful mysteries. These are mysteries that have to do with those low moments that a Christian undergoes and that also Jesus underwent. And it begins with the agony of Christ. In those mysteries, it is a reflection for a Christian to see that life is not all gold. It is not all beautiful things and flowers. There are moments in our life, but even in those moments, we are still winners.
Aidha, imani kuwa miujiza hutokea baada ya kuomba sala hii ya Rozari ipo miongoni mwa waumini na hata viongozi wa kanisa Katoliki.
The Christians do come to us as priests and ask us for advice that what do we do? We have problems in the families, we have problems with our children, we have issues at work, and we recommend ordinarily go and say the rosary. And people have come back and said it is true, it has worked.
Na huku ikisalia chini ya siku 10 kabla ya kuwasili kwa Papa Francis, kuna imani kuwa Wakristo wa Katoliki nchini Kenya watasali sala ya Rozari kwa imani kuwa ziara yake itakuwa ya kufana na matakwa yao yatatimia. Sala ya Rozari ilifahamika kuwa sala ya wasiokuwa na elimu katika karne ya 11, lakini saa hii inafahamika kama sala inayowaleta Wakristo wa Katoliki pamoja. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi, Kenya. Na ni taarifa ambayo iliandaliwa awali. Katika mkusanyiko wa taarifa kwingineko, mtu mmoja amesombwa na maji hadi kufa huku wawili wengine wakinusurika kifo mtaani Kitengela. Na huko Garissa, wakulima wanalalamikia kuhusu hali mbaya ya barabara wanayodai kuwa imesababisha hasara kubwa. Gladys Mungai na taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja iliyopita wakazi mtaani Kitengela walilalamika kuhusiana na ugumu wa kuvukika kwa daraja hili, na kufikia sasa hakuna kilichofanyika, na sasa mtu mmoja amefariki kutokana na mafuriko hayo. Awali viongozi wa wadi walikuwa wameitaka serikali kuwajibika, na sasa wanaitaka kuzifidia familia ambazo zimeathirika na mvua ya El Nino.
Naomba wananchi waweze kuwa waangalifu wanapovuka maji wakati huu wa El Nino, ili waweze kutokuhatarisha maisha. Wale ambao wamejenga kwa mito waanze kuondoka kwa sababu ya usalama wao. Na serikali bilioni ya El Nino iweze kufika hapa eneo la Kitengela iweze kusaidia wananchi.
Tukielekea katika kaunti ya Garissa ambapo athari za mvua ya El Nino ama ukipenda vuli zimedhihirika, huku mavuno yakiharibiwa na maji mengi na kusababisha hasara kubwa. Wenyeji hao wanailaumu serikali kuu kwa kutotengeneza barabara ambayo wanasema imechangia katika hasara wanayoipitia, huku wakidai kuwa kitega uchumi chao kimesitishwa.
Hii mafuriko huwa inarudi mara nyingi sana. This is the fifth year. Hii ni mwaka 5 ambayo ilikuja na hakuna kitu yoyote ambayo tunapata faida.
Kwingineko, mfumo wa usalama nchini unatarajiwa kuimarika pale ambapo maafisa 4,000 wa utawala watakapoanza kazi zao rasmi ili kuboresha usalama mipakani. Maafisa hao wanatarajiwa kutumwa kufanya kazi kwenye maeneo yaliyo na wizi wa mifugo ili kuimarisha amani baina ya jamii pamoja na kuimarisha usalama katika mpaka karibu na nchi jirani. Shughuli hii imefanyika katika shamba la Kidong mjini Naivasha katika sherehe ya kuhitimu kwa maafisa wa utawala.
We believe moving forward with the opening up of development in those areas, we should continue seeing more of these practices dying down.
Na hatimaye tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu, huku ulimwengu ukijiunga na taifa la Ufaransa katika kuomboleza vifo zaidi ya watu 120. Chuo kikuu cha Eldoret kimetoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 4,000. Mafunzo hayo yatawawezesha wanafunzi hao kukabiliana na mashambulizi ya ugaidi. Shughuli hiyo imefanikishwa na kitengo cha polisi cha kukabiliana na ugaidi APTU.
We found it necessary that our students should be sensitized and made aware of what is required of them when such incidents occur.
Gladys Mungai, KTN Leo Wikendi.
Tena taarifa ifuatayo inamhusu mwanamme ambaye alifahamika, ambaye maisha yake yanatiliwa shaka kutokana na maumbile yake, ila kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh aliyesafiri hadi kwenye kaburi lake, huenda kuwa alikuwepo katika karne ya 13. Hii hapa simulizi kuhusu Fumo Liongo.
Umuingize bibi yake upande mmoja kwa mfuko, halafu upande mwingine sahani na chakula na
Ilianza kama paukwa pakawa, mzee akituhadithia kuhusu maisha ya mtu asiyejulikana na wengi. Jina lake la majazi lilikuwa Fumo Liongo au Liongo Fumo. Kwa wengi kuishi kwake au kuwepo kwake duniani kulianza kutokana na usomi wa tamthilia kadha wa kadha. Lakini katika eneo hili la Kipini, kaunti ya Mto Tana, Fumo Liongo sio mtu wa vitabuni.
Alikuwa ni mtu shujaa sana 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 sana. Watu wengi walikuwa wanajaribu namna ya kumuua, wakashindwa namna ya kumuua.
Akitajwa kama mbabe, Fumo Liongo alikuwa na vipawa vya aina yake, japo vinatiliwa shauku na wengi, hasa ikikumbukwa kuwa binadamu wote ni sawa. Fumo Liongo anatajwa kuwa alikuwa na maumbile ya kustaajabisha, lakini huyu Fumo Liongo ni nani?
aliishi kama mfalme na alikuwa mtu wa maajabu, alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu wa nguvu. Kwa hivyo alikuwa mtu aliyewasaidia sana watu wake vile tulivyoelezwa kihistoria.
Wako wazee kunishinda mimi, wako Kipini, na kama itawezekana pia tuwapate hawa wazee itakuwa vizuri zaidi, wataleta ithibati kwamba haikuwa ni hadithi tu, bali alikuwa ni mtu aliyekuwa akiishi hapo Kipini.
Kutokana na maumbile haya alisemekana kuwa na adui wengi, mmoja akiwa binamuye Daudi Mringwari aliyekuwa mfalme au sultan wa kisiwa cha Pate. Alijaribu sana kuweka njama za kumuondoa Fumo Liongo, lakini kila alipojaribu aligonga mwamba. Inadaiwa kuwa mwanzo alijaribu kumhadaa kwa kumuoza mke wa kutoka jamii ya Wagala, lakini haikuwa dawa.
Kisha akatuma wafuasi wake kumshika Fumo na kumtia kizimbani, lakini kupitia ushauri wake aliotumia sana, anasemekana kumpa maelekezo mtumwa wake kijakazi Saada aliyemsaidia kutoroka.
Oh, kumbe nyinyi mmekuja jana.
Hatimaye akamtuma mtoto wake Fumo kujua siri ya kumtoa uhai, kwani mwili wake ulisemekana hauingii silaha.
Kitu gani kinaweza kukua? Fumo Liongo naye alikuwa ni mtu mahiri sana, mtu mwelewa sana, proactive yani kwa Kiingereza. Akamuuliza, mwanangu, umetumwa kutaka kuniuliza swala kama hilo ama ni waniuliza tu? Akaambia, la baba, mimi nakuuliza tu nipate kujua tu, manake nipate kukukinga na watu wengine kama watakufanyia madhara yote. Kumbe ilikuwa ni kinyume.
Wakimfundisha kwamba akiondoka mzee utawala wote ni wako, waonaje? Mzee amekuwa mzee, uanze kujifunza hata kabla akiwa hata yuko hai, lakini hata kama ataenda naye kwa sababu ni ushetani, mtoto akachukua sindano ile alipewa, akamgoja baba amelala usiku, na akamdunga mwenyewe babake kwa kitovu.
Lakini kwa sababu alikuwa shujaa machoni mwa wengi, hakutaka kufa kiholela.
Lakini kabla hajafa, kwa ule ushujaa wake, alikwenda mpaka mbele kabisa ya nyumbani kwake, akashika uta na chembe akafuma namna hii, yani kama kwamba wale maadui zake wakitokea wakati wote ataniniwa, lakini alikuwa ameshakufa.
Basi akafa akiwa amepiga magoti namna hii. Unaona, maana tulikuwa tunaambiwa alikuwa ameweka ile uta kushiria kwamba kama kunaye ambaye anakuja kuvamia aje, na akakufia hivyo.
Endapo Fumo Liongo alikuwa mtu wa kikweli au ni wa vitabuni, ni hali ambayo imesalia kuwa kitendawili.
Sahau sahihi.
Lakini katika eneo hili la Kipini kuna kaburi anakosemekana alizikwa, upana wake ukiwa sio wa kawaida kutokana na urefu wake wa kadri futi 16.
Nyingine ile pale.
Vilevile hii inasemekana kuwa himaya yake ikiwa lingali limesimama imara, japo matofali mengi yametolewa, muundo wake ukiwa tofauti pamoja na kuta ndefu na vyumba vingi vilivyosemekana kuwa vya watumwa wake.
Sasa mtu yule ana grudge, yule ana wanted yule, unaona?
Kando na kasri lake ni msikiti huu unaofahamika na wengi kama msikiti wa vibula viwili, kibla kimoja ambacho ni sehemu Waislamu huelekea katika ibada zao, kikitumika kwa siku za kawaida na kingine kutumika katika swala maalum.
Msikiti wa maajabu wa historia, msikiti una vibula viwili. Kwa kawaida misikiti yote huwa kina kibula kimoja tu, lakini ule hata nyinyi mmejionea una vibula viwili.
Fumo Liongo anajulikana na wachache na maisha yake yanaenda yakififia, ikiwa dhahiri kuwa serikali haijafanya lolote kupatunza eneo anakodaiwa kuishi na kufariki,
Huyu bana kwa vile alikuwa ni shujaa hakupata bahati ya kutaka kutambulikana. Sasa ndio hivi wakifanya hiyo cultural affairs, naamini watamkumbuka, na nikiwa nasema kaburi lake liko na hapo kaburi, na karibu na kaburi yake pia pana kisima kirefu sana cha yeye peke yake ambaye alikuwa akiteka maji kwa sababu alikuwa na nguvu sana.
ukionekana kama udhaifu na wadau husika. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, Wakenya hii leo waliungana na ulimwengu mzima kwenye matembezi ya kuadhimisha siku ya kuwakumbuka waliofariki katika ajali za barabarani. Siku hii huadhimishwa kila Jumapili ya pili mwezi Novemba.
Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakijumuika katikati mwa jiji la Nairobi kwenye matembezi ya kuwakumbuka waliofariki kwenye ajali barabarani, kabla ya kuhitimisha matembezi katika bustani la Children's Park.
I just want to encourage those who have lost their loved ones, those who have relatives who have been maimed and injured as a result of this crime, because it is a crime. We are together and we are doing all that we can, even to improve the after crash care.
Takriban Wakenya 3,000 hufariki kila mwaka kwenye ajali za barabarani, wengi wao wakiwa wanaotembea, kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya usalama wa usafiri nchini NTSA. Jafeth Mwanene ni mmoja wa manusura wa ajali mbaya.
It was very hard for me to accept the situation. I went to hospital, I was given the wrong doctor. A doctor who is specialized in bones. Little did they know my problem was not bones only, but it was a spinal cord injury.
Takwimu za ajali za Shirika la Afya Ulimwenguni zinasema kwamba idadi ya wale wanaojeruhiwa ni mara 10 zaidi ya wale waliofariki, kumaanisha kwamba zaidi ya Wakenya 30,000 hujeruhiwa kila mwaka kutokana na ajali. Naibu kamanda wa trafiki nchini Pius Barasa anaelezea baadhi ya changamoto kwenye vita dhidi ya ajali.
Even have caused created groups to inform their colleagues that there is alcohol on the road, so don't use that road, use the other roads. Road crashes are there, and some of this is really impacting on the insurance industry.
Mwenyekiti wa NTSA Lee Kinyanjui pia alielezea juhudi za serikali kupunguza ajali.
Kenya is working hard to improve the road safety, and we believe that this is a task that we can all be able to participate in.
Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinadokeza kwamba watu wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 29 ndio husika sana kwenye ajali barabarani. Uswahilini kunasemekana kwamba ajali haina kinga, lakini maafisa wa NTSA na wale wa trafiki wanaamini kwamba uhamasishaji wa umma kuhusu usalama barabarani ndio njia mwafaka ya kupunguza idadi ya ajali za barabara. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Karibu tena. Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 7 ilijikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki baada ya kulaza Zimbabwe kwenye fainali ya mashindano ya kufuzu ya Olimpiki. Licha ya Zimbabwe kuchukua uongozi wa mechi hiyo, Kenya ilijikaza na kuzoa alama muhimu kupitia Andrew Amonde, Collins Injera na Dennis Ombachi na kutoa ushindi wa mechi hiyo kwa alama 21-17. Mbio za awamu ya 9 za Kass Marathon zilikamilika hii leo huku Valerie Jemeli na Albert Korir wakitwaa ubingwa wa mbio za kilomita 42. Hassan Jumaa alishuhudia mbio hizo na kuandaa taarifa ifuatayo kutoka Bonde la Ufa.
Saa ya mbio hizi za Kass International Marathon ling'oa katika kaunti ya Nandi, eneo la Kapsabet, kwa mbio zile za kinadada, huku upinzani ukidhihirika katika wanariadha walioshiriki katika mbio hizo za leo. Hata hivyo, baada ya hapa na pale, kilomita 42 zilitwaliwa na Valerie Jemeli Ayabei wa Iten kwa muda wa masaa 2 dakika 43 sekunde 19. Lois Chebet kutoka kaunti ya Uasin Gishu alitoa nafasi ya pili kwa muda wa masaa 2 dakika 45 sekunde 06, huku Sylvia Tenai akitamatisha nafasi hizo tatu kwa muda wa masaa 2 dakika 47 sekunde 01.
Nilienda kucompete kwa China. Ndio hiyo speed sasa ikanisaidia.
Dakika chache baadaye ikawa ni mguu ni ponye kwa upande wa wanaume kilomita 42. Na huku mashabiki waliokuwa katika barabara zile basi wakiwapa shinikizo na motisha kuendelea mbele, ni Albert Korir aliyetoa ushindi kwa muda wa masaa 2 dakika 21.14.
Niliona naweza, sasa nikafanya bidii kwa mazoezi. Na unajua long run ilikuwa ya kwanza, sasa si chakuwa zimefikisha mileage inayotakikana.
Na wenyeji wanasema wamefurahishwa na upinzani, lakini swala kuu ambalo limedhihirika leo ni utumizi ule wa dawa zilizopigwa marufuku, huku wakiomba washiriki, washikadau na wanariadha mbalimbali kuhakikisha kwamba wamepiga vita kabisa utumizi huu wa dawa zilizopigwa marufuku.
I appeal to all respective parties, all the parties concerned, including ourselves in the media, to make sure that we drive this agenda, we educate our people The importance of not using drugs.
Hassan Juma, KTN katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mamia ya mashabiki wa ndondi walipata fursa ya kushuhudia wanandondi wa humu nchini wakipambana hapo jana usiku katika mashindano ya Boxing Under the Stars yaliyoandaliwa katika mkahawa wa Carnival. Mashindano hayo yaliyo chini ya udhamini wa Skipper na chama cha wanabondia humu nchini yanatazamiwa kuinua hadhi ya mchezo huo.
Baada ya kunoa makali kwa muda wa miezi kadhaa, ulikuwa umewadia wakati wa kujimwaya jukwaani katika mashindano ya Boxing Under the Stars. Mapigano hayo yaliyoandaliwa katika mkahawa wa Carnival yaliyovutia mamia ya mashabiki wakiwemo wanasiasa, wadhamini na pia wanabondia mashuhuri. Wanamasumbwi 14 walipambana katika mapigano 7 yaliyojumuisha wanandondi kutoka nchi tofauti barani Afrika kama vile Misri, Uganda na Tanzania. Bingwa wa kitaifa katika kitengo cha super lightweight Michael Hurricane Odhiambo alipata upinzani mkali na kutitigwa na Mganda Charles Mulindo katika raundi ya 4. Katika kitengo cha heavyweight Maurice Okola alimwangusha Majid Sali kutoka Uganda katika raundi ya kwanza na kuendeleza msururu wa kutoshindwa nyumbani hadi mapigano 8.
Nashukuru sana Mganda, si ati alikuwa boxer ambayo kulingana na rekodi yake, hata ukiangalia kwa box rec, he was a good boxer. So ni ile tu nimekuwa determined na nimekuwa focused kwa fight.
Lakini lililotarajiwa kuwa pigano kubwa zaidi lilimalizika baada ya raundi 2 tu pale Michael Nyawande alipomshinda Misri Ibrahim Mohamed na kunyakua ubingwa wa super lightweight.
We want sponsors to come into this and actually help us do this thing. We have very many more games coming up, and we have a very big game coming up on the 26th of December. Could either be in Machakos or Mombasa, so we really are thinking about that. But our team will really decide on that.
All the fighters from Tanzania, from Uganda, from Kenya, they did well. And we thank them for actually participating in this. We thank all the fans who came to watch the game.
Baada ya mashindano hayo kutamatika, kulichangishwa fedha zitakazosaidia kuimarisha ndondi humu nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, hadi wakati mwingine, usiku mwema. Naitwa Mashirima Kapombe.
This is KTN. Welcome home.